I&M Bank, tuko upande wako.
Majina naitwa Anastasia Samuel. Ninaishukuru sana serikali yetu kwa muungano iliyofanya ikaleta maafisa ardhi, wamepima hilo shamba limepatikana eka 28.22. Lakini pia mimi nilikuwa naomba serikali kama ilivyonifanyia ushirikiano, bado heka hizo zilizopatikana naomba yule mnunuzi aliyenunua heka 15 apewe haki yake na mimi nipewe haki yangu ili niweze kuishi na watoto nisikae kutaabika, maana mpaka sasa makao yangu ni ya shida. Nilikuwa naomba serikali iliangalie hilo na ilichukulie maanani.
Si tunamuomba sasa atoe maamuzi, kila mtu apate haki yake, maana hapo tulikuwa tunagandamizwa kwamba hatuna haki. Sasa kwa kuwa DC ametoa agizo, watu wamekuja, wamelitimiza, wamepima na haki ya kwetu imepatikana. Maana Samuel amepata haki na sisi sasa haki yetu imepatikana. Sasa utekelezaji ufanyike, kwa sababu hawa watu Samuel apate haki yake heka 13 na pointi 22, na huyu apewe heka zake heka 15 na heka 15. Kwa hiyo serikali ya mkuu wa wilaya tunawashukuru sana, tunashukuru sana na vyombo vya dola pamoja na mwandishi wa habari wote tunashukuru.
Nashukuru sana kwa serikali, yaani nani ilizopimwa vipimo ilivyovipima, wampe yule mnunuzi heka zake heka 15 na mimi za kwangu nipewe heka yangu, kwa sababu hapo nilipo mimi ni mjane, sina hili wala lile. Watoto wanalala nje, watoto wanatangatanga. Yaani sasa hivi nimewekesha watoto kwenye miji na mtoto aliyeanguka tangia sasa hivi akili haijaje vizuri. Naomba serikali mnisaidie.
Kwa hatua iliyoifanya siku ya leo, tumebainisha hekari ambazo zilipimwa kwenye eneo husika. Naiomba serikali vile vile iendelee kunitendea haki, ipate kumpa eneo alilolinunua mhusika heka zake. Nashukuru sana serikali kwa kazi iliyoifanya siku ya leo.
Waende na wazo hilo. Kazi ya pili ilikuwa ni kubaini uharibifu wa mazao, kwa maana viazi na shamba la mahindi na vile vipande vya mabati vilivyokatwa. Sasa hawa wakubwa wa eneo wamemaliza, lakini huyu wa mazao mpaka aende ofisini. Tunahitaji mahesabu na umakini, na kwa sababu aliyetutuma ni Mheshimiwa DC, nadhani Jumanne tutampa taarifa hiyo, alafu itawarejea kwa wale waliohusika na kuharibiwa. Sio kila mtu. Kama kuna mtu wa shamba la viazi atapata taarifa yake, mengine atayatoa Mheshimiwa DC. Sio kama tumeelewana? Lakini baada ya kazi hii, mimi nilidhani tuendelee kuishi kwa amani, tusisemane semane. Kama tulivyozungumza juzi hili swala jana ofisini kwa katibu tawala, hili swala
Kumbuka tulipotoka mwisho wa barabara, ukishuka kuja kutafuta ile point, kuna kona pale tuliiacha. Kwa hiyo hii eka 30 inaweza ikawa ipo kama tukichukua kiusahihi zaidi, tukawa tunapita kila aina ya kona.
Okay.
Nakumbuka sasa inawezekana hizo eka 30 watu wanajua kwa sababu kuchukua pointi maana kule mwisho si mwisho wa mto. Huo kitaalamu tunaingia katikati ya mto unakopita, sisi tulikuwa tunapita nje. Na ndio maana nawaambia hiyo eka 30 inaweza ikapatikana kama mtu ukipita kabisa mpakani. Kwa mfano kule kwenye mto tunachukulia point katikati. Kwa maana hiyo hii eka 30 zinaweza zikapatikana.
Okay.
Lakini kwa tulikopita sasa hivi.